Utatu Takatifu ni upagani, ni kitu ambacho Yesu hakijui, Mungu hakijui, Mtume Muhammadi hakijui. Utatu hauko kwenye Biblia kamwe, tangu mwanzo mpaka mwisho. Yesu mwenyewe alisema Mungu ni mmoja wa pekee. Kwa hiyo Utatu Takatifu ni upagani uliokuwa bayana.
Mtazamaji wa chaneli hii, tunakaa hapa na Sheikh Kesedee, ustadhi huyu kutoka Kongo. Wenyewe kule Kongo walimbatiza jina la Mazinge wa Kongo. Hapa Tanzania waandishi wa habari walimbatiza jina la Mazinge wa Kongo kutokana na ule moto aliokuwa anauwasha. Leo tunakaa hapa kwa ajili ya kujadili Utatu Mtakatifu wa Mungu. Utatu Mtakatifu wa Mungu, nafsi tatu za Mungu, Roho, Mwana na Baba. Hizi nafsi tatu ambazo Wakristo ambao wanaukubali Utatu Mtakatifu wao wanadai kwamba hizi nafsi zikiungana ndo tunapata kitu kimoja ambacho ni Mungu, ndipo tunapompata Mungu. Naomba nianze hili kwa kusoma maandiko kutoka katika kitabu cha Waefeso 1 mstari wa kwanza. Naanzia hapa hapa. Paulo mtume wa Kristo Yesu kwa mapenzi ya Mungu kwa watakatifu walioko Efeso wanaomwamini Kristo Yesu. Neema na iwe kwenu na imani zitokazo na amani zitokazo kwa Mungu Baba yetu na Bwana wetu Yesu Kristo. Atukuzwe Mungu Baba wa Bwana wetu Yesu Kristo, aliyetubariki kwa baraka zote za rohoni katika ulimwengu wa roho ndani ya Kristo. Hii hapa nilikuwa nalianzia hili kwamba Mungu yeye afanye kazi peke yake, kama ilivyo Yesu afanye kazi peke yake, wala Roho Mtakatifu afanye kazi peke yake. Hawa wote wanafanyikaga pamoja, na ndio maana tuna andiko lingine linalosema nendeni ulimwenguni kote, kutoka kwa Mathayo, mkawafanye watu kuwa wanafunzi wangu kwa kuwabatiza kwa jina la Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Hii ni kumaanisha kwamba Mungu ni mmoja, lakini ana nafsi tatu ambazo zina operate zikiwa sawa kabisa. Lakini nimekuwa na Waislamu mara kadhaa wakisema bwana, hakuna Utatu Mtakatifu, Mungu ni wa pekee, Mungu si wa utatu. Ndio maana Sheikh Kesedee hapa nikasema tukae leo tulijadili hili swala. Kwanza habari ya leo, asalamu alaikum, Mungu ni mwema, tupo tena.
Naam, alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala rasulillahi alkarim sallallahu alaihi wasallam. Kwanza tunamshukuru Allah muumbaji wa mbingu na ardhi, na tunamtakia kiongozi wa umma rehma na amani ziwe juu yake, yeye pamoja na watu wa nyumbani kwake na maswahaba wake na Waislamu wote kwa jumla. Kwa kweli nashukuru kwa swali hilo ambalo linaleta mgogoro mkubwa sana katika jamii. Isipokuwa katika dini ya Kiislamu hakuna mushkil kuhusikana na utatu,
Okay.
pamoja na kuwa kuna baadhi ya madhehebu katika Uislamu, kwenye jamii ya Waislamu, lakini kuhusikana na mambo ya utatu halina mushkil katika Uislamu.
Ndio. Wote Waislamu wote wanakubali, hata wa madhehebu tofauti.
Waislamu wote hata wa madhehebu tofauti, hakuna matatizo wala mgogoro wala mvutano kwa ajili ya Mungu.
Okay.
Wote wamekubaliana Mwenyezi Mungu ni mmoja ambaye hana mshirika, hana utatu, hana uwili, ni Allah peke yake. Hilo halina tatizo. Kwanza kuhusikana na upweke wa Mungu, Waislamu hilo halina matatizo kwao.
Ndio. Okay.
Lakini kwa upande wa pili, kwa ndugu zetu wa Kristo, mvutano ni mwingi sana, mkubwa sana.
Ndio.
Wengine wanakubali huyo utatu, wengine wanasema huyo utatu huo mmoja tu ndio wa nguvu kuliko wengine. Wengine wanasema wote watatu ni kitu kimoja, na wengine wanasema wote watatu ni wa Mungu watatu, lakini kwa umoja, kila mmoja anasema kivyake.
Ndio. Ndio. Okay.
Na mojawapo katika sababu ya kuwaletea mvutano ni kwa sababu hawasomi kitabu cha Biblia.
Okay.
Wanadai ndio mfumo, ndio mwongozo wao, lakini hawakisomi ipasavyo, hawakisomi kabisa ipasavyo.
Ndio. Okay.
Haya, kabla mimi sijaanza kutokana na hilo swali lako, twende kwa huyo mfumo kwamba kuna Utatu Takatifu kwa mujibu wa andiko hilo la Waefeso ngapi unatoa?
Ndio. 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 Hii ni moja mstari wa kwanza, wa pili na watatu.
Naam, 1 mstari wa 2 na wa 3.
Ndio. Ndio. Waefeso 1 mstari wa pili na watatu. Hasa watatu, atukuzwe Mungu Baba wa Bwana wetu Yesu Kristo, aliyetubariki kwa baraka zote za rohoni katika ulimwengu wa roho ndani yake Kristo. Yaani kwamba hawa wote wameungana. Ukiangalia hapa Mungu Baba yumo, Roho yumo, pamoja na Kristo mwenyewe Yesu.
Inaleta maana kwamba kwa kule kuwa ndani wote, Yesu kuwa ndani ya Mungu, Mungu kuwa ndani ya Yesu, Roho Mtakatifu kuwa ndani, si ndio inaonyesha utatu?
Ndio. Ya wote, ni wote katika yote, ndio.
Sasa hivyo tukienda kwa huyo mfumo, hebu acha kwanza na mimi niulize swali kwako.
Sawa.
Samahani ndugu yangu Bwana Simulizi, hebu tufungulie kwenye Biblia
Ndio. Ndio. Kitabu gani?
Yohana 17:21.
17:21.
Naam.
Sawa. Yohana 17:21 nasema hivi, wote wawe na umoja kama wewe Baba ulivyo ndani yangu nami ndani yako, hao nao wawe ndani yetu, ili ulimwengu upate kusadiki ya kwamba wewe ndiye uliyenituma.
Swali sasa, kwa kuwa Roho Mtakatifu iko ndani ya Yesu, Mungu iko ndani ya Yesu, Yesu ndani ya Roho Mtakatifu, Roho Mtakatifu ndani ya Mungu, wanakuwa ni watatu katika umoja.
Ndiyo. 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 Ndiyo.
Sasa hapo tunapata na wale wanafunzi wako ndani ya Mungu, ndani ya Yesu, watakuwa ni wanne, watakuwa ni watatu,
Ndiyo. Hapo sawa, wanaongezeka wanakuwa wanne manake.
wanakuwa wanne. Haitakuwa tena utatu utakatifu, itakuwa uwine utakatifu. Sasa hapo tutakubali nani na tuende kwa nani? So unaona hapo kama inachanganya.
Ndiyo.
Ikiwa kwa maana ya kuwa ndani, kukua ndani, inaonekana na wanafunzi wako ndani.
Ndiyo.
Sasa itakuwaje sasa? Tutakubali inakuwa ni utatu au inakuwa ni uwine?
Yeah.
Yote hiyo ni vitu ambavyo vya kujiuliza kwa sababu ya hiyo itikadi. Ni itikadi ambayo iko chini kabisa. Kwa msomi wa kitabu, alianza kusoma kitabu tangu mwanzo mpaka mwisho, akafanya utafiti, hii vitu havimbabaishi. Kwa sababu gani? Anakuwa anapata mwelekeo kwa uwepesi.
Okay. Nimewahi kuongea mara kadhaa na Wakristo, wanasema Waislamu wanaogopa Utatu Mtakatifu kwa sababu watatakiwa kumwabudu Yesu na wao hawakubali kabisa juu ya Yesu.
Sasa twende katika 28:19 Mathayo.
Ndiyo. Kitabu 28:10.
Enendeni mkawafanye wanafunzi wote
Sawa.
watu wa mataifa kwa wanafunzi wangu. 28:19.
28:19 inasema basi nendeni mkawaf 28:19 inasema hivi, basi nendeni mkawafanye mataifa yote kuwa wanafunzi, mkiwabatiza kwa jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu.
19. Hiyo ni moja katika itikadi za ndugu zetu, wakitaka kukudaia utatu utakatifu wanakwenda kwa hiyo andiko.
Ndio. Kweli ili andiko linaonekana ili ubatizo lazima kwanza hawa wote watatu wafanyike kwa jina la Baba, la Mwana, Roho Mtakatifu.
Hali ya kuwa andiko hilo bado nzuri, lakini halijaonesha kuna utatu utakatifu.
Ndio. Okay.
Neno utatu utakatifu katika Biblia hakuna. Ni watu ndio wanatengeneza kwa kajina utatu utakatifu.
Hii sisi tunasema ni neno tu linalotumika, ni sawa na neno Biblia. Kwenye Biblia hakuna. Yaani ni kwamba tu ni kama tunavyosema mkusanyiko wa vitabu maana yake Biblia. Na sisi vitu vikiwa vitatu tunaweka bwana utatu utatu. Au kwa sababu wanakaa pamoja basi ni utatu mtakatifu. Hilo neno la tuseme linatengenezwa tu kwa ajili ya kuita, lakini sio kwamba tuna hilo neno likiwepo ndio linakuwa limebadilisha maana yoyote.
Kama wanatengeneza jina, 35 Mithali inasema usiongezi wala usipunguze, usije kuonekana mwongo.
Ndio.
Soma andiko hilo, Mithali 35:6.
30:5-6 inasema kila neno la Mungu limehakikishwa, yeye ni ngao yao wamwaminio.
Unasikia andiko hilo?
Ndio.
Neno kama ni la Mungu, kama tu linatoka kwa Mungu, limekwisha hakikishwa, liko na uhakika wake, halina la kuongeza wala kupunguza, linakuwa na uhakika wake.
Ndio. Ndio. Ndio.
Sasa malizia.
6 anasema usiongeze neno katika maneno yake, asije akakulaumu ukaonekana umongo.
Unasikia sasa, ikiwa neno la Mungu limekamilika, wewe usiongezi lako, kuongeza lako iwe ni jina, usiongezi chochote kile, usiongezi, na ukiongeza utaonekana wewe ni mwongo. Sasa pale Yesu anasema kwa jina la Mungu Baba, Mungu Mwana, Mungu kwa jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu.
Mwana.
Wakristo wakapanga jina Utatu Utakatifu, hali ya kuwa maneno hayo Utatu Utakatifu hauko kwenye Biblia. Yesu tu alisema kwa jina la Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Hakuipanga jina kwamba hii ndio Utatu Utakatifu. Si unaona hapo?
Ndio.
Sasa kwa kuwa Wakristo tayari wameisha ipanga jina Utatu Utakatifu, kitabu kinasema ukiongeza tu wewe utaitwa nani?
Mongo.
Mwongo. Kwa maana hiyo Wakristo ni uongo kwa kudai Utatu Utakatifu hauko kwenye Biblia.
Na kama tutaendea kwa hiyo andiko, kwa jina la Baba, Mwana, Roho Mtakatifu, tuanze kuchambua kimoja baada ya kingine.
Ndio. Ndio.
Tunaanza kwanza kwa Baba.
Ndio.
Kwa jina la Baba, si ndio Mungu kama unavyokusudia?
Ndio. Ndio.
Sasa twende kwa huyo huyo Mungu.
Okay.
17:3 Yohana.
Nasema hivi, na uzima wa milele ndio huu, wakujue wewe Mungu wa pekee wa kweli na Yesu Kristo uliyemtuma.
Unaona hapo ni Yesu. Yesu anavunja kabisa utatu. Na uzima wa milele ndio huu. Maana Yesu anaonyesha mfumo wa kupata uzima wa milele. Ni kuanza kujua Mungu kuwa ni wa pekee. Neno pekee haina uwili, haina utatu. Ingelikuwa kuna utatu utakatifu, Yesu angesema Mungu ni wa pekee. Ikishakuwa utatu utakatifu hakuna upekee, na japo ni watatu ndio wanatengeneza umoja. Huyu umoja haupo wakati wawili hauko, kwa sababu katika itikadi ya Wakristo kufika kuwa Mungu mmoja ni muunganiko wa vitu vitatu: Mungu, Mwana na Roho, ndio inajenga Mungu huyu mmoja.
Okay. Mmoja.
Sasa Yesu anasema Mungu ni wa pekee. Akishakuwa ni wa pekee hakuna muunganiko mwingine tena wa kweli.
Okay.
Kisha akaendelea na Yesu Kristo uliye mtuma.
Mtuma.
Fasi ambako Yesu amejiweka ni fasi ya huyu Mungu wa pekee kumtuma.
Ndio.
Hakujiweka Mungu katika watatu, amejiweka katika mtume.
Okay.
Kwa hiyo kuhusikana na ule Baba ni wa pekee, hana mshirika. Sasa malizia na 5:44, 4:44, hiyo hiyo Yohana 4:45,
Hii Yohana. Sawa. 45 anasema, basi alipotoka Galilaya, Wagalilaya walimpokea,
5:44,
kwa maana Yesu mwenyewe alishuhudia ya kwamba nabii hapati heshima katika nchi yake mwenyewe.
Yohana hiyo
Ndiyo, Yohana 5:44. 4:44. Ndiyo.
4:44,
4:44 anasema, kwa maana Yesu mwenyewe alishuhudia ya 45, basi alipotoka Galilaya.
45, hapana, 5:44.
Sawa. Anasema mstari wa 44 5, mnawezaje kuamini ninyi mnaopokeana utukufu ninyi kwa ninyi, na utukufu ule utokao kwa Mungu aliye wa pekee hamuutafuti?
Unaona bana, Yesu bado anasisitiza huyo Mungu Baba ni wa pekee, akiwa na maana kwamba hauna uwili, hakuna utatu, pekee hakina cha pili wala cha tatu. Sasa tunakwenda kwa mwana,
Okay.
Luka 22.
Luka 22. Tumemalizana na Mungu Baba.
Tunamalizana na Mungu sasa.
Sawa.
Luka 22
Mstari
mstari wa 43.
43 anasema Luka, malaika kutoka mbinguni akamtokea.
Anza 40.
Alipofika mahali pale aliwaambia, ombeni kwamba msiingie majaribuni. Mwenyewe akajitenga nao kama kiasi cha kutupa jiwe, akapiga magoti akaomba akisema, E Baba, ikiwa ni mapenzi yako uniondolee kikombe hiki, lakini si mapenzi yangu bali yako yatendeke.
Unaona hapo, huyo ni Yesu. Huyo mwana si ndio Yesu?
Ndio.
Anapiga magoti, anamuomba ule Mungu wa pekee. Kisha akasema hivi, mapenzi yako yatendeke. Kwa nini amwachie Mungu mapenzi yake tu na japo wako watatu? Alitakiwa aseme mapenzi yetu yatendeke, lakini kwa kuwa Aisha sema Mungu ni wa pekee, anajielekeza kwa yule wa pekee kwamba matendo yake huyu wa pekee ndio itendeke. Itendeke vipi? Endelea
43 nasema malaika kutoka mbinguni akamtokea akamtia nguvu.
hapo sasa. Naomba sasa hapo tutafakari. Watatu watakatifu. Tunapata Mungu Baba ni wa kipekee, sawa. Tunapata Mungu Mwana anaomba msaada kwa huyu wa kipekee.
Ndio.
La ajabu sasa, malaika akatoka mbinguni baada ya kumwomba ule Mungu Baba wa kipekee amsaidie, malaika ndo anatoka sasa mbinguni akamtia nguvu, sawa. Watatu watakatifu, watatu watakatifu, huyu malaika huyu ndo anakuja anamtia Yesu nguvu.
Ndio. Ndio.
Swali, Roho Mtakatifu yuko wapi?
Okay.
Na ikiwa na yeye huyu malaika tutamtia katika watatu, bimaana atakuwa wanne.
Kwa sababu anampa Yesu nguvu.
Okay.
Kama anampa Yesu nguvu, ina maana Yesu katika wale watatu hana nguvu.
Niliuliza hili swali kwa walimu wangu, wananiambia kwamba inategemeana na muktadha wa yaliyokuwa yanafanyika na mazingira yalikuwa yanafanyika. Hapa Yesu alikuwa ni binadamu kabisa na alikuwa na mwili wa nyama na anaumia. Sema hapo ndio hivyo. Napata shida kidogo kufafanua, lakini ndio naambiwa hivyo kwamba hapa alikuwa katika hali ya ubinadamu anaumia tu kama kawaida kama binadamu wengine, lakini alikuwa ni Mungu.
Sasa sikiliza, hakuna Mungu ambaye anaweza akavaa mwili.
Okay.
Hakuna. Yeremia 32:26. Hakuna Mungu ambaye anaweza akavaa mwili.
Yeremia 32:26.
Kama tu Yesu alikuwa na ukawaida wa kuvaa mwili, alikuwa katika hali ya mwili.
Ndio. Ndio.
Sasa 32:26 Yeremia.
Anaongea maneno ya Mungu, anasema, ndipo neno la Bwana likamjia Yeremia kusema, tazama mimi ni Bwana Mungu wa wote wenye mwili. Je, kuna neno gumu lolote nisiloliweza?
Unaona sasa hapo? Kwa kuwa Mungu ni wa wote wenye mwili, bi maana mtu wote akiwa katika hali ya mwili yuko na Mungu, ana Mungu wake, na huyo Mungu wake hakuna ambalo linaweza likamshinda.
Ndio. Ndio. Okay.
Sasa ingelikuwa huyo Mungu ndio Yesu, pamoja na kuwa yuko kwenye mwili, hakuna ambalo linaweza likamshinda.
Okay.
Lakini lilimshinda kwa sababu aliomba msaada. Kwa nini aombe msaada? Aliomba msaada kwa yule ambaye hawezi akashindwa.
Okay.
Unaona sasa ndugu yangu, aliomba msaada kwa yule ambaye hawezi kushindwa.
Ndio.
Kama hapo anasema mimi sishindwi na kitu, ndio maana mimi ni Mungu wa wote wenye mwili. Tunampata mmoja wapo katika wenye mwili, Yesu.
Ndio.
So umeniambia hapa kama Wakristo wanasema hapa ni kwa sababu alikuwa katika mwili.
Ndio.
Kama alikuwa katika mwili, bi maana yuko na Mungu wake.
Ndio.
Hakuna mwenye atakuwa katika mwili awe Mungu, lazima awe na Mungu wake. Wangelisema hana mwili, wangelikuwa na kamashiko kidogo, lakini kama wanasema ni kwa kuwa alikuwa katika mwili, ndio wanajiua kabisa. Kama alikuwa katika mwili, bi maana anakuwa na Mungu wake.
Sawa.
Na ndio maana Yesu alishindwa kwa sababu yuko katika mwili. Nasikia ndugu yangu?
Ndio.
Hawezi kuwa na uwezo wote, ni mpaka atarajie Mungu ndio aweze kumsaidia. Ukisoma Mathayo tena 26:39, Yesu anaenda mbele kidogo, anaanguka kifudifudi, anasema Baba, ikiwezekana kikombe hiki cha mauti kiniondoke.
Ndio.
Anaomba tu msaada kwa Mungu. Andiko lingine linasema Baba, kwa nini unaniacha? Ikiwa na maana kama huyu mwana hana uwezo wowote wa kumfanya awe Mungu katika watatu,
Okay.
lakini mwenye tunampata ni Mungu tena wa kipekee ambaye hana mshirika, ni Baba. Lakini mwana mwenyewe hana nguvu wala hajitegemei, ni mpaka Mungu ndiye amsaidie. Sasa tizama, malaika anakuja kumsaidia, malaika anakuja kumsaidia.
Ndio.
Bimaana tutasema malaika ni mwenye nguvu kumshinda hata mwana. Akiwa malaika ni mwenye nguvu kumshinda mwana, vipi tutamuongeza katika watatu?
Awe wanne.
Kwa sababu wale watatu ni wenye nguvu kwa itikadi ya Wakristo. Mungu Baba ni Mungu, Mungu Mwana ni Mungu, Mungu Roho Mtakatifu ni Mungu. Wakishakuwa ni wa Mungu, si wenye nguvu?
Na ile tunamaanisha kwamba wote wana nguvu sawa.
Wote wana nguvu sawa.
Ndio.
Sasa hakuna mkubwa kuliko mwingine.
Hakuna mkubwa kuliko mwingine. Ndio.
Sasa la ajabu, tunampata Mungu Baba kwa mjibu wa Yesu ndio mwenye nguvu, na tunampata mwana hana nguvu. Kusema kupata nguvu ni mpaka Mungu amsaidie. Na la ajabu, Mungu hakutaka kumsaidia yeye kama yeye, anamtuma malaika wake. Malaika ndio anakuja anampa nguvu. Kumbe huyu kama atakuwa ni Mungu mwana anasaidiwa na kiumbe, kwa sababu malaika ni kiumbe, itakuwa ni kiumbe ndio anamsaidia Mungu mwana.
Okay.
Wewe unaona hii inaingia akilini?
Inasumbua sana hii kuingia akilini.
Kama atakuwa anamsaidia Mungu mwana, automatically itakuwa kwamba huyu kumbe sie Mungu mwana, atakuwa mwana kiumbe kama viumbe wengine anayehitaji msaada. Kwa hiyo habari ya Mungu mwana tunakuwa tunaulaza chini. Twende Mungu Roho.
Sawa.
4:17 Ayubu.
4:17 Ayubu. Sawa, Ayubu 4:17. 4 mstari wa 10. Okay, Ayubu 4 mstari wa 17 anasema hivi: Je, binadamu atakuwa na haki kuliko Mungu? Je, mtu atakuwa safi kuliko muumba wake? Tazama, yeye hawategemei watumishi wake na malaika wake huwahesabia kosa.
Unaona sasa, watumishi wote wanatuambia kama huyu Roho Ndiye mwenye kufanya utumishi kwa ajili ya kupana nguvu.
Ndio.
So unasikia hapa wanasema katika roho, roho ndio analeta nguvu, roho ndio anafanya kadha wa kadha kutokana na utendaji kazi. Sasa huyo ni mtumishi ambaye hana uwezo wowote. Mungu hategemei watumishi wake wote. Ikiwa ni Roho Mtakatifu, Mungu hamtegemei. Ikiwa ni Yesu, Mungu hamtegemei. 12:18 Mathayo, Yesu anasema, Mungu anasema we Yesu ni mtumishi.
12:18 Mathayo.
Mathayo.
Naomba mstari wa 18 12 Mathayo anasema, mstari wa 18, tazama mtumishi wangu niliyemteua, mpendwa wangu, moyo wangu uliyependezwa naye, nitatia roho yangu juu yake, naye atawatangazia mataifa hukumu.
Unaona bana, Mungu ndo atatia roho kwa Yesu.
Okay.
Kwa hiyo kuanzia Yesu, kuanzia roho, wote watumishi wa nani?
Wa Mungu.
Wa Mungu. Ayubu 4:12 nasema watumishi wake Mungu hawategemei. Maanake ni viumbe dhalili, viumbe dhaifu, havina uwezo wote, ni mpaka Mungu aviwezeshe. Sasa utatu wa kiungu hapo uko wapi? Kitu kama hicho hakuna. Nilitaka tu kwenda kwa mawazo yao. Sasa acha twende kwenye itikadi ya Kiislamu. Waislamu wanasemaje kuhusikana na roho utatu takatifu?
Okay.
Mungu Baba, Mungu Mwana, Mungu Roho Mtakatifu. Kwa mujibu wa dini ya Kiislamu wanalichukuaje hili?
Ndio. Sawa.
Ukisoma Qur'ani 5:17, hata tusome Qur'ani, tusomee Qur'ani 5:17.
Anasema 17. Kwa yakini wamekwisha kufuru wale waliosema Mwenyezi Mungu ni Masihi bin Mariam. Sema, ni nani atakayemiliki kuzuilia chochote mbele ya Mwenyezi Mungu kama yeye angetaka kumwangamiza Masihi mtoto wa Mariam na mama yake na vyote vilivyomo katika ardhi? Na ufalme wa mbinguni na ardhi na vilivyomo kati yake ni wa Mwenyezi Mungu tu peke yake. Huumba apendavyo, na Mwenyezi Mungu ni mweza juu ya kila kitu.
Unasikia hapo? Hiyo ndio Qur'ani. Sawa? Mwenye anadai akasema kwamba Yesu ni Mungu, Yesu ni Mungu katika watatu, amekufuru.
Okay.
Ndio Mungu anasema hivi, ni nani ambaye anayemmiliki Yesu, anamiliki mama yake, anawakusudia kuwafanzia lolote ambaye anaweza kaziwia? Hakuna. Sasa soma 72 chini yake pale
72. Qur'ani 72.
pale pale.
72. Niende mstari, niende 72.
Umesoma 5:17, sasa soma mstari wa 72.
Sawa. 72 anasema, bila shaka wamekufuru wale waliosema Mwenyezi Mungu ni Masihi Isa bin Mariam.
Wamekufuru wale waliosema Mwenyezi Mungu ni Masihi Isa bin Mariam.
Na hali ya kuwa Masihi alisema, enyi wana wa Israeli, mwabuduni Mwenyezi Mungu, Mola wangu na Mola wenu. Kwani anayemshirikisha Mwenyezi Mungu, hakika Mwenyezi Mungu atamharimishia pepo na mahali pake patakuwa ni motoni.
Unasikia hapo? Hali ya kuwa Yesu alisema mwabuduni Mwenyezi Mungu, Mungu wangu na Mungu wenu.
Masihi anasema,
Masihi anasema, utaikuta kwenye Yohana 20:17 na utaikuta kwenye Luka 4:8. Yesu alisema umwabudu Mwenyezi Mungu, Mola wangu na Mola wenu.
Mungu wangu na Mola wenu
Tena akasema, mama usinishike, kwa maana sijapaa kwenda kwa baba yangu.
sijapaa.
Enenda kwa ndugu zangu ukawaambie ninapaa kwenda kwa baba yangu naye ni baba yenu, kwa Mungu wangu naye ni Mungu wenu. Sasa Luka 73, 75 hapo hapo
Luka 75. 75 anasema Masihi bin Mariam si chochote ila ni mtume tu.
73, anza 73.
73. Kwa hakika wamekufuru wale waliosema Mwenyezi Mungu, hakika wamekufuru wale waliosema Mwenyezi Mungu ni mmoja katika wale waungu watatu.
Unaona bana,
Yeye ndiye watatu wao.
sawa sawa. Kwa hiyo habari ya utatu ni ukafiri na ni upagani kwa mujibu wa Qur'an. Kwa hiyo sisi Waislamu tunaupiga vita kabisa. Utatu takatifu ni upagani, ni kitu ambacho Yesu hakijui, Mungu hakijui, Mtume Muhammadi hakijui.
Okay.
Tukienda sasa kwenye Biblia,
Ndiyo. Ndiyo.
utatu hauko kwenye Biblia kamwe, tangu mwanzo mpaka mwisho. Yesu mwenyewe alisema Mungu ni mmoja wa pekee. Neno
Ngoja kwanza kabla hatujaenda huko kwenye Biblia.
na
Nyinyi Waislamu nasikia ndo mnaosababisha kuunga mkono kwamba Yesu ndiye Mungu mwenyewe kwa sababu ya sifa za Mungu.
Mnakubali kwamba Mungu anaumba, Mungu anafufua na Mungu anahukumu, si ndio hivyo mnavyoamini?
Ndiyo,
Na Yesu hivyo vyote anavifanya, ndicho hicho wanachoona Wakristo. Kama hata Waislamu wanaweza kukubali Mungu anaweza kufanya hivi vyote na Yesu anaweza kufanya hivi vyote, kwa nini yeye asiwe Mungu?
Sawa sawa. Hakuna kitu chochote ambacho Yesu alifanya yeye kama yeye, hakuna. Matendo 2:22.
Mstari wa 22 anasema, enyi wanaume wa Israeli, sikilizeni maneno haya. Yesu wa Nazareti, mtu aliyedhihirishwa kwenu na Mungu kwa miujiza na ajabu na ishara ambazo Mungu alizifanya kwa mkono wake kati yenu, kama ninyi wenyewe mnavyojua.
Unasikia? Soma, kuna kaneno pale. Soma hapo.
Enyi wanaume wa Israeli, sikilizeni maneno haya. Yesu wa Nazareti, mtu aliyedhihirishwa kwenu na Mungu.
Hapo kwanza. Yesu kwanza ni mtu aliyedhihirishwa kwenu na Mungu. Maadamu tu amepewa sifa ya kuitwa mtu, ukisoma katika kitabu cha Hesabu 23:19 inakataa kwamba Mungu si mtu.
Okay.
Maadamu Yesu kaitwa mtu, tayari wanamtoa katika itikadi ya kumuita ni Mungu. Endelea.
Na Mungu aliyedhihirishwa kwenu na Mungu kwa miujiza na ajabu na ishara ambazo Mungu
Endelea.
alizifanya kwa mkono wake kati yenu, kama ninyi wenyewe mnavyojua.
Kati yenu. Kumbe alichokuwa anakifanya Yesu sio Yesu ndio alifanya, ni Mungu ndio alifanya kwa mkono wa Yesu. Chochote ambacho ulisikia Yesu anafanya cha miujiza sio Yesu.
Okay.
Kitabu kinasema ni Mungu ndio alizifanya kwa Yesu. Yesu hana uwezo, hana nguvu yoyote. Ni Mungu ndio alikuwa akifanya kwa mkono wa Yesu, sio Yesu ndio alifanya kwa hiari yake wala kwa uwezo wake. Uwezo huo hana.
Nilisoma andiko Yesu alikuwa anaongea na wale waliokuwa wanamshtaki, akasema yeye mwana anaweza kufanya kama anavyofanya baba, kama baba anavyoweza kufufua na mwana naye anaweza kufufua.
5:17 Luka.
5:17 Luka. Mstari wa 17 anasema, ikawa siku zile mmojawapo alikuwa akifundisha, na Mafarisayo na walimu wa Torati walikuwa wameketi hapo, waliotoka katika kila kijiji cha Galilaya na Yudea na Yerusalemu, na uweza wa Bwana ulikuwapo apate kuponya. Na tazama, wakaja watu wanamchukua kitandani mtu mwenye kupooza, wakataka kumpeleka ndani na kumwekea mbele yake. Hata walipokosa nafasi ya kupeleka ndani kwa ajili ya lile kundi la watu, walipanda juu ya dari, wakampitisha katika matofali ya juu, wakamshusha yeye na kitanda chake katikati mbele ya Yesu.
Hiyo inatosha. Unasikia kale kaneno na kukataka.
Ndiyo.
Uwezo wa Mwenyezi Mungu ndio ulikuwa pale kwa Yesu ili aweze.
Ndiyo. Okay.
Yaani hakukuwa na uwezo wake. Sikiliza na 12:28 Mathayo.
12:28 Mathayo. 12:28 nasema hivi: lakini mimi nikitoa pepo kwa Roho wa Mungu, basi ufalme wa Mungu umekwisha kuwajia.
Unaona bana? Ye uwezo hana, akitoa pepo kwa roho ya Mungu. Anachosema roho ya Mungu anakusudia uwezo wa Mungu. Ndio inamfanya aweze kutoa pepo. Mimi nashangaa watu wenye kumpa uwezo Yesu, kumpa mamlaka. Utapewa mamlaka hali ya kuwa we mwenyewe mamlaka huna. Ni mpaka ufanye kitu cha ajabu, cha miujiza, Mungu kwanza ndio akuwezeshe. Lakini Mungu hasaidiwi na yeyote, haulizwi na yoyote, akiamua kufanya anafanya. Lakini Yesu, sikiliza 14 Yohana.
14 Yohana. Mstari wa ngapi? 14 Yohana.
14 anzia 5.
Sawa. Mstari wa 5 anasema, Tomaso akamwambia Bwana, sisi.
Yohana 5
Yohana 5:14.
anzia 30.
Yohana 5:30 anasema, mimi siwezi kufanya neno mwenyewe, kama nisikiavyo ndivyo nihukumuvyo, na hukumu yangu ni ya haki, kwa sababu siyatafuti mapenzi yangu mimi, bali mapenzi yake aliyenituma.
30. Yesu uwezo hana kaka. Kwa hiyo utatu takatifu haupo katika Biblia. Yesu amekataa. Mimi siwezi. Neno siwezi maanake hana uwezo.
Okay.
Siwezi maanake uwezo hana. Ili awe na uwezo ni mpaka Mungu amwezeshe. Si ndo anasema hapo mwenyewe.
Yeah.
Maanake akitaka kufanya chochote ni mpaka Mungu amwezeshe. Ndio maana 2:22 Matendo inasema ni Mungu ndio alikuwa akifanya kwa mkono wake, kama alivyofanya kwa Musa, kama alivyofanya kwa Yoshua, kama alivyofanya kwa Mtume Muhammad, kama alivyofanya kwa Ibrahim. Vyote walivyovifanya manabii kwa uwezo waliofanya, ilikuwa ni Mungu ndio anafanya hicho kitu kwa mkono wake.
Ikiwa na maana kwamba hakuna mwingine anaweza kaitwa Mungu mwenye uwezo zaidi ya Mwenyezi Mungu aliwezesha. Hakuna utatu kwenye Biblia. Sasa ukisikia itikadi ya Wakristo ya utatu, si kwenye Biblia wala si kwenye Qur'ani. Kwenye Torati hupati, kwenye Zaburi hupati, kwenye Injili hupati, kwenye Qur'ani hupati. Yalitoka wapi?
Kabla hatujafika huko mwalimu, nataka kwanza tumalize kwanza kwenye hili swala.
Naam.
Wewe sasa unazungumziaje uwezo wa Yesu wa kuumba kwanza, kusamehe na kufufua?
Kama Yesu alifufua 22 inasemaje?
Ndio.
2:22 tuliyoisoma Matendo inasema ni Mungu ndio alifanya kwa mkono wake.
Okay.
Tayari kama Yesu alifufua, sio yeye. 5:30 Yohana ambao umetoka kusema, imesemaje? Mimi siwezi kufanya neno mwenyewe, ni mpaka Mungu afanye nini? Aniwezeshe.
Okay.
Kwa hiyo ukiniuliza kuhusu kufufua, nakupa hiyo andiko. Ni Mungu ndio alifanya kwa mkono wa Yesu. Ukiniuliza Yesu aliponya wagonjwa, nakupa hiyo andiko. Ni Mungu ndio alifanya kwa mkono wake. Yaani hakuna chochote ambacho alifanya Yesu cha miujiza chochote. Iwe samaki moja watu wamegawana watu kama 5,000, iwe ametembea juu ya bahari, iwe amefufua mtu, iwe amefanya kadha wa kadha, sio yeye. Yesu anasema sina huyo uwezo, ni mpaka Mungu aniwezeshe.
Okay. Kwenye hilo hilo sasa, hilo si ndio linatuletea utatu mtakatifu vizuri kabisa, kwamba kumbe hata Mungu naye hafanyi bila Yesu. Na ndio pale wao wanachomaanisha kwamba hawa hapa wanategemeana, yani vile anavyofanya Yesu ndivyo anavyofanya Mungu. Yani pale anapokuwa anafanya Yesu amefanya Mungu, na pale anapokuwa amefanya Mungu amefanya Yesu. Tendo lolote linalokuwa limefanyika anakuwa amelifanya Yesu, ambaye wameshirikiana na Mungu na Roho Mtakatifu. Ndio maana hapo tunapata utatu.
Hakuna nafasi Mungu anasema sina, nikitaka kufanya kitu ni mpaka niwezeshwe. Hakuna.
Lakini tunasema vyote vilivyofanyika, tukisoma ile Yohana 1:1 tukianzia ile tunasema vyote vilivyofanyika vilifanyika kwa yeye, na hakuna chochote ambacho kilifanyika bila yeye.
Bila yeye nani?
Neno.
Kama ni neno, maanake ni neno la Mungu.
Na Yesu ndio neno wa Mungu.
36. Hakuna nafasi Biblia inasema Yesu ni neno la Mungu. Hakuna.
Okay.
Biblia nzima hakuna.
Kwamba Yesu ni neno la Mungu.
Hakuna nafasi yoyote Biblia inasema Yesu ni neno.
Okay.
Kama ni Yohana 1:1 haisemi Yesu ni neno. Hakuna popote kwenye Biblia. Mimi nakataa. Biblia mimi nimeisoma.
Neno alifanyika mwili akakaa kwetu.
Sio Yesu.
Nani alifanyika mwili akakaa Yesu?
Na kama ingekuwa ni Yesu, ingelikuwa na maana kwamba Yesu ameumbwa. Tukienda kwa mfumo huo kwamba huyo neno ni Yesu, katika Yohana 1:14 neno alifanyika mwili. Neno kufanyika maana yake ni kuumbwa. Itakuwa Yesu ameumbwa. Sasa kama Yesu anaumbwa, atakuwa ni Mungu?
Hapana.
Kwa sababu Mungu haumbwi.
Sasa huyo neno atakuwa ni nani ambaye alifanyika mwili akakaa kwetu?
Yakobo 1:12 uanzie 17.
Yakobo 1.
1:17 mpaka 18. 17 inatosha.
Yakobo 1:17 inasema, kila kutoa kuliko kwema na kila kitolewacho kilicho kamili hutoka juu, hushuka kwa Baba wa mianga. Kwake hakuna kubadilika wala kivuli cha kugeuka geuka.
Endelea. Kwa kupenda kwake.
Kwa kupenda kwake mwenyewe alituzaa sisi kwa neno la kweli, tuwe kama limbuko la viumbe vyake.
Basi Mungu alituumba kupitia neno fulani kuwa mbegu inafanyika katika tumbo.
Ndiyo. Ukawa.
Ndo maana ya neno alifanyika mwili. Bi maana Mungu alitoa neno, mwanadamu akafanyika. Kwa hiyo kila kitu kinaumbwa kwa Mungu kutamka.
Okay.
Sikiliza tena Zaburi 36:6, 32:6.
Zaburi 32.
Ndio maana ya neno kufanyika mwili, maanake ni Mungu alitamka, mwanadamu akafanyika, ndege ikafanyika.
Sawa.
32:6.
Mstari wa 6 anasema, kwa hiyo hebu kila akuaminie Zaburi 32:6.
Zaburi
Kwa hiyo hebu kila akuaminie sawa.
33, samahani.
33:6. Kwa neno la Bwana mbingu ziliumbwa na jeshi lake lote kwa pumzi ya kinywa chake.
Unaona baba? Kwa hiyo unaposikia neno ni pumzi ya Mungu katika kuumba. Neno alifanyika mwili, maanake ni neno kutoka kwa Mungu ilimuumba kila binadamu, kila mnyama, kila chochote kinachoonekana kwenye mbingu na kwenye ardhi, hata kisichoonekana kimefanyika kwa neno la Mungu.
Okay. Okay.
Hata Yesu mwenyewe kafanyika kwa neno la Mungu. Muhammad kafanyika kwa neno la Mungu.
Kwa hiyo unaposikia neno lilifanyika mwili, inajumlisha watu wote, binadamu wote, viumbe vyote viliumbwa kwa neno. Yesu naye ni kiumbe kama wewe, kama mimi, ameumbwa kwa neno.
Okay.
Mungu alisema we Yesu kuwa katika mama yako bila mwanaume kumwingilia, akawa.
Akawa. Okay.
Unasikia ndugu yangu?
Ndio.
Kwa hiyo utatu utakatifu ni upagani uliokuwa bayana. Hakuna utatu utakatifu ambao ni mpango wa Mungu wa kweli.
Okay.
Kilichotakiwa sisi ni kujua asili na chimbuko ya utatu utakatifu ilitokea wapi, na hao waliobuni utatu utakatifu walilenga nini.
Sawa, bado sitaki tufike kwanza hapo. Nataka niulize swali lingine kuhusiana na hilo la Yesu kuwa Mungu au kutokuwa Mungu. Waislamu mnaamini kwamba Mtume Muhammad anasema kwamba katika Qur'ani Masihi atakuja kuhukumu, akimhukumu huyo Mtume Muhammad na akiwahukumu Waislamu, tuseme akiwahukumu watu wote kwa kifupi. Kama ni hivyo sasa muone anayehukumu ni Mungu.
Inabidi kujua atakuja kuhukumu nini, ndio kitu cha kimsingi.
Okay. Ndio.
Ukisoma Lulu wal Marjan hadisi ya 95, Yesu atakapokuja kwa mujibu wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, Yesu atakapokuja atakuja kuhukumu.
Ndio. Ndio. Okay.
Hukumu ambayo Yesu atakuja kufanya ni hukumu ya kuwaangamiza Wakristo,
Okay.
sio hukumu ya kuwahukumu watu wote. Ni hukumu ya kuwaangamiza Wakristo, kwa sababu Mtume amesema hivi, atavunja misalaba.
Okay.
Tunaposema misalaba inaashiria Wakristo, na ndio maana mada ya msalaba inabidi tuipanue, tuizungumze.
Ndio.
Inabidi mada ya msalaba siku nyingine tuweze kuizungumza.
Sawa.
Kwa hiyo Yesu atakuja kuhukumu, bimaana atakuja kuvunja misalaba, ndio hukumu yake ya kwanza.
Ndio.
Ataua nguruwe.
Okay.
Atakapokuwa kuhukumu watu wa misalaba, bimaana ni Wakristo, kwa sababu kwa mujibu wa hadithi hii msalaba unawaashiria Wakristo.
Okay.
Nembo ya msalaba inawahusu Wakristo.
Ndio.
Kwa hiyo kama atakuja kuvunja misalaba, maana yake anakuja kuwahukumu wa nani?
Kuja kuhukumu wote sasa, atavunja misalaba, ataua nguruwe.
Si wote. Kama anagusa misalaba, maana yake ni Wakristo. Waislamu sisi hatutumii misalaba. Katika hukumu ya Yesu sisi hatuko.
Okay.
Sisi hatuko kwa sababu sisi hatutumii misalaba. Ndio hiyo hadithi ambayo wewe ulisema, mbona mtume anasema Yesu atakuja kuhukumu? Ni kweli. Hukumu ambayo mtume alisema katika hadithi hiyo ni kuja kuvunja misalaba.
Okay.
Na kama Yesu atakuja kuvunja misalaba, kinacholengwa hapa ni Wakristo, kwa sababu watumiaji wa misalaba si Waislamu. Watumiaji wa misalaba ni Wakristo.
Okay.
Ukiteremka chini, ataua nguruwe. Kama ataua nguruwe, inakuwa na maana kwamba nguruwe ni kitu cha haramu kilioharamishwa kukitumia.
Okay.
Sasa walaji wa nguruwe si Waislamu, ni Wakristo.
Okay.
Inamaanisha Yesu atakuja kuwahukumu Wakristo. Hii ni hadithi ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Lakini tukienda kwenye Biblia, Yesu naye katamka hivyo hivyo 2:16 Ufunuo wa Yohana.
Ufunuo wa Yohana 2:16.
Hey, Yesu anakuja kuwahukumu Wakristo. Kama Yesu anakuja kuhukumu, anakuja kupigana na Wakristo kwa sababu Wakristo wamekwenda kinyume nyume, wamemwasi, wamemkataa, wamemkufuru. 2:16, 17 Ufunuo wa Yohana.
Basi tubu, na usipotubu naja kwako upesi, nami nitafanya vita juu yao kwa huo upanga wa kinywa changu.
Kama Yesu atakuja kufanya vita, si ndio kuhukumu kwenyewe huko?
Ndiyo.
Sasa anasema tubu, na usipotubu naja kwako upesi, nami nitafanya vita kwa upanga wa kinywa changu. Ndio hukumu yenyewe hiyo. Sasa hawa wanaoambiwa watubu, na pasipo kutubu Yesu atafanya vita nao kwa upanga wa kinywa chake ni kina nani? Endelea 17.
Yeye aliye na sikio na alisikie neno hili ambalo Roho anayambia makanisa.
Unaona sasa ndugu yangu,
Okay.
kwa hiyo kuja kwa Yesu kuhukumu ni kuja kwenye makanisa zote. Hakuacha hata kanisa hili, kanisa zote atakuja kufanya nayo vita kama hawatubu. Swali, andiko gani tangu mwanzo wa Biblia mpaka mwisho wa Biblia kwamba Wakristo wanatubu? Unaambia andiko lolote, wala utawauliza huko wapi Wakristo kwenye Biblia wanatubu? Wanasema ewe Mungu tusamee. Na kama watatubu, watatubu kwa sababu walifanya kosa gani? Yesu hapo sana anawaambia makanisa tubuni.
Ndiyo.
Na kama aliwaambia watubu, ina maana kuna kile wanachokifanya
Sisi tulishasamehewa, yani ukishamkubali Yesu umesamehewa. Na hata tu pale pale kwanza anapopigwa anapandishwa msalabani alisema Baba uwasamehe kwa maana hawajui watendalo. Kwa hiyo sisi tumeombewa msamaha kabla.
wale waliotaka kumuua. Ikiwa ni hivyo, maanake Wakristo ndio walitaka kumuua Yesu, kisha Yesu anawaambia wasamee. Wakristo ndio walitaka kumuua Yesu.
Hata alivyokufa alikufa kwa ajili ya dhambi zetu. Kwa hiyo vile vile tunaweza tukawa tunahusika moja kwa moja.
Hilo ni lingine. Tunasema kwanza la lile Yesu kusema Baba uwasamee. Alikuwa anaomba Mungu awasamee wa nani? Wakristo au wale waliotaka kumuua?
Waliokuwa wanamuua.
Sasa Wakristo ndio walitaka kumuua.
Hapana.
Sasa kama ni Wakristo ndio walitaka kumuua, maanake Yesu anawaombea msamaha. Na tutakuwa tumeshangaa, kumbe Wakristo ni maadui wa Yesu. Na kama si Wakristo, itakuwa ni wale Mayahudi waliotaka kumuua, si Wakristo.
Ndio. Lakini sisi tumeandikiwa kabisa tubuni na kuiamini Injili. Tukishatubu na kuiamini Injili maana yake sisi tumeshafanikiwa. Alafu kitu kingine hata Yesu mwenyewe aliambiwa kwamba uzima wa milele ndio huu, tumjue yeye, tumjue Mungu Baba aliyemtuma na yeye mwenyewe Yesu Kristo. Tumeambiwa vitu vingi sana kwamba tubatizwe na kuiamini Injili na kukiri jina la Yesu Kristo mwanawe pekee na kumkiri Mungu. Tukifanya hivyo vyote tayari tunakuwa tayari tupo salama.
Sasa twende kimoja baada ya kingine.
Ndio.
Twende kimoja baada ya kingine.
Ndio.
Hapo Yesu alipowaambia tubuni, aliwaambia Wakristo watubu kwa sababu walifanya nini?
Ndio. Si madhambi.
Madhambi. Wamekwisha tubu.
Okay.
Hapo ndio kwenye kazi iko. Wakristo wamekwisha tubu. Ingelikuwa wamekwisha tubu kwenye Ufunuo wa Yohana kitabu cha mwisho, Yesu tena hangewaambia tubuni. Inamaanisha madhambi zingali tele kibao. Ndio maana amewaambia tubuni.
Okay.
Na kama mtaendelea hivyo hivyo hamtatubu, basi sikilizeni kinachokuja huko nyuma ni kibaya zaidi.
Okay.
17 inasema anawaambia makanisa yote. Hapo Yesu ameshaenda mbinguni, lakini bado huko anawaambia tubuni. Inamaanisha vitu vipo. Vitu vipo. Sasa siku nyingine utaniuliza hivyo vitu vinavyofanyika ni vitu gani? Ndio nitatoboa ngoma. Moja wapo ni itikadi ya utatu utakatifu.
Sawa.
Moja wapo ni itikadi ya utatu utakatifu. Ndio maana Yesu anawaambia tubuni, kwa sababu neno kutubu inamaanisha kuna kitu kina ubaya unaofanyika inayosababisha Yesu kuambia Wakristo wote watubu. Na Biblia nzima hakuna popote ambako Wakristo wameisha ikaa kikao, kama vile ukisoma Qur'ani 2:285-86, Mungu anamwambia Mtume Muhammad namna Waislamu wanavyoomba msamaha. Waislamu wanainua na mkono na mikono yao pamoja na Mtume wanaomba msamaha, tusamee Mungu, sisi ni binadamu, tunaweza tukakosea. Hiyo ni ushahidi kwamba Waislamu wanatubu mbele ya Mola wao. Ni wapi Wakristo baada ya kuambiwa watubu wanatubu? Kisha huko wanajidai si tuko watu wa Yesu, tunamwamini Yesu, tunampenda Yesu, Yesu akija atatupeleka mbinguni. Yesu alishawaambia tubuni. Na kama aliwaambia mtubu, bi maana kuna habari, kuna vitu vichafu mnavyovifanya ambavyo havikwendi sambamba na Mungu. Mmekwisha tubu.